Hali ya wasiwasi imewakumba wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi baada ya maiti ya mwanafunzi mmoja kupatikana katika chumba kimoja cha malazi hapo jana. Wasimamizi wa chuo hicho wanasema bado uchunguzi unaendelea kubaini yaliyojiri. Mwili huo ulipatikana na wanafunzi waliokuwa wakielekea katika shughuli zao, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Makori Ongechi.
Ni katika mojawapo ya vyumba hivi vya malazi katika chuo kikuu cha Nairobi ambapo mwili wa mtu anayesemekana kuwa mwanafunzi chuoni humo ulipatikana. Inaarifiwa mwili huo uliopatikana mapema leo ukiwa katika ngazi ya kuingia katika vyumba hivyo haukuwa na majeraha yaliyoonekana.
Comrades, power!
Wanafunzi sasa wakielezea wasiwasi wao kuhusu kisa hicho.
You have exactly 24 academic hours to give us a new security arrangement. It is quite evident that the Lavington Security Department is not one of the best things that ever happened to the University of Nairobi Student Fraternity.
Yesterday, a student was stabbed at Club 36 by outsiders. They have done nothing. The student is, currently we are speaking, is at ICU. We don't know his fate. Yesterday night, a student was killed. We don't know his fate. We don't know. They have not given us an explanation of the cause of the death.
Naibu Chansela wa chuo hiki Profesa Isaac Mbeche anasema kuwa uchunguzi bado unaendelea na hawajaweza kuthibitisha iwapo mhusika ni mwanafunzi au la. Profesa Mbeche aliyezungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu anasema, na nikimnukuu, hadi sasa hatujapata taarifa za kumtambua mwathiriwa, lakini tayari tumewaarifu maafisa wa polisi ambao wanashirikiana nasi kutegua kitendawili hiki. Lakini wanafunzi wanasisitiza marehemu ni mmoja wao.
He was a student, he was one of us, he died courtesy of negligence from the administration.
Mwili wa mwanafunzi huyo ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Chiromo, huku maafisa kutoka idara ya upelelezi wakifika chuoni humo kuendeleza uchunguzi. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.